Ijue vita ya Urusi dhidi ya Ukraine kwa kina zaidi. Sehemu ya 6. Warusi wakafanya mkakati wa namna gani ambavyo wanaweza kufanya jaribio la kupenyeza mtu wao aongoze Ukraine kuepuka tishio la Yushchenko, kuingiza Ukraine kwenye umoja wa NATO na pia kuvunja partition treaty. Sasa hiki hapa ndicho ambacho Putin alikifanya kama mkakati wa kupandikiza mtu wao kuongoza Ukraine. Mwezi ule ule ambao Ukraine ilifukuza maafisa wa FSB kwenye kambi za vikosi vya majini za Urusi, ni mwezi huo huo pia Warusi nao wakajibu mapigo. Pale Urusi wana shirika lao la uvunaji na usambazaji wa gesi asilia linaloitwa Gazprom. Hili ni shirika ambalo kwa asilimia kubwa linamilikiwa na serikali ya Urusi, na wao ndio wasambazaji wakuu wa gesi asili kwenye nchi za Ulaya ikiwemo Ukraine. Kwa mfano, asilimia 40 ya gesi yote asili ambayo inatumiwa na nchi za Ulaya inatoka nchini Urusi na inasambazwa na hii kampuni ya Gazprom, wakati Ukraine wenyewe zaidi ya asilimia 85 ya gesi asilia wanayotumia inatoka nchini Urusi. Muhimu pia kufahamu kwamba asilimia 90 ya gesi yote ambayo nchi za Ulaya wanayonunua toka Urusi ni lazima ipite nchini Ukraine kwenye mabomba ya gesi ya Gazprom. Ukraine wanalipwa kamisheni kwa ajili ya mabomba hayo kupita kwao na pia wanapewa unafuu wa bei ya gesi. Sasa Ukraine walipoanza zile harakati zao za kuondoa maafisa wa FSB kwenye kambi za jeshi za Urusi kama mkakati wa awali wa kuvunja partition treaty na pia kujiunga na NATO, Urusi wakajibu mapigo kupitia kampuni hiyo ya Gazprom. Mwezi huo huo Ukraine walipoanza kuleta kokoro, Gazprom wakawaandikia barua Ukraine kuwajulisha kuhusu mambo matatu. Mosi, wakawajulisha kwamba wanafanya mabadiliko ya bei ya gesi, ambapo mabadiliko hayo yatakuwa ni bei kutoka dola 90 kwa mita za ujazo 1000, na kwa sasa watalipia kwa bei mpya ya dola 160 kwa kila mita za ujazo 1000. Pili, wakawaambia kuwa pia mfumo wa malipo utabadilika kutoka payment in kind na sasa Ukraine watatakiwa kulipa fedha taslim. Tatu, wakawaeleza kuwa kuna nakisi ya gesi kiasi cha mita za ujazo bilioni 7.8 ambayo ilikusudiwa ifike nchi za Ulaya kwenye mabomba yanayopita nchini Ukraine, lakini gesi hiyo imepotea njiani kwenye mazingira tata na kiwango hicho tajwa hakikufika Ulaya. Yaani kama ambavyo nimekuambia, kwa asilimia 90 ya gesi inayotumika nchi za Ulaya toka nchini Urusi inapita kwenye mabomba ambayo yanapita kwenye ardhi ya Ukraine. Kwa hivyo Gazprom walichokuwa wanadai ni kwamba ukikokotoa kiwango cha gesi ambayo ilikuwa inakuwa pumped kutoka Urusi kuingia kwenye mabomba yanayokwenda Ulaya kupitia Ukraine, ukipiga hesabu unakuta kwamba kulikuwa na upungufu wa mita za ujazo bilioni 7.8 hazikufika Ulaya. Kwa lugha nyepesi, Gazprom walikuwa wanatoa tuhuma ya kwamba Ukraine walikuwa wanachepusha, yani wanaiba gesi toka kwenye mabomba ya gesi yanayopita nchini kwao kwenda Ulaya. Kwa hivyo Gazprom wakatoa agizo kwa serikali ya Ukraine ilipe deni hilo la kiasi hicho cha gesi. Mambo haya yote matatu kiuhalisia ilikuwa haiwezekani Ukraine kuyafanya. Mabadiliko ya bei ya gesi toka dola 90 mpaka dola 160 yalikuwa ni makubwa mno kiasi kwamba ilikuwa haiwezekani kutekelezeka. Na pia Gazprom kudai kwamba Ukraine wanapaswa kulipa kiasi cha mita za ujazo bilioni 7.8 ya gesi iliyopaswa kwenda Ulaya, lakini zikachepushwa na kutumika nchini kwao, haikuwa ikiwezekana. Nataka ukumbuke kwamba sekeseke lote hili lilikuwa sehemu ya mkakati wa Warusi kutaka kumpandikiza mtu wao aongoze Ukraine. Gazprom wakatoa siku 30 kwa Ukraine kutekeleza masuala hayo matatu. Lakini serikali ya Ukraine wakajitokeza baada ya siku kadhaa na kutoa msimamo wao kwamba hawakubaliani na masuala yote hayo matatu sababu hayana uhalisia wa utekelezaji. Baada ya Ukraine kutoa jibu hilo, Warusi wakaenda hatua nyingine na kubwa zaidi, wakafunga mabomba ya gesi yote ambayo yalikuwa yanapeleka gesi kwenda nchini Ukraine. Yaani kwamba Urusi wakasitisha uuzaji wa gesi kwenda Ukraine. Sasa kwenye nchi kama zetu hizi za ulimwengu wa tatu, matumizi ya gesi si ya lazima na muda mwingine yaweza kuwa kama anasa, lakini kwenye nchi za wenzetu gesi ni kitu cha muhimu mno.
Gesi ni muhimu mno kama maji au hewa ya kupumua. Gesi asilia yahitajika kwa ajili ya viwandani na vyombo vya usafiri, lakini pia gesi asilia inahitajika kwa upekee kabisa kwa ajili ya matumizi ya majumbani, si tu kwa ajili ya kupikia, lakini umuhimu wa kipekee kabisa kwa ajili ya kupasha moto nyumba, hasa kipindi cha baridi kali lililopitiliza. Kwenye nchi za Ulaya Mashariki, nyumba nyingi za kimagharibi zina mfumo wa tanuru kwa ajili ya kuratibu usambazaji wa hewa joto kwenye nyumba, Forced Air Central Heating System. Kwetu sisi hivi vitu hakuna kabisa na hatuvihitaji sababu ya hali yetu nzuri ya hewa. Lakini kwenye nchi zenye hali za hewa extreme kama baadhi ya nchi za Ulaya Mashariki, gesi asilia ni kama uhai. Kwa hivyo kitendo cha Urusi kukatisha kusambaza gesi nchini Ukraine sio tu kwamba kilikuwa kinaathiri vibaya uchumi wao, bali hali hiyo ilikuwa inatishia hata uwezekano wa mtu kuishi maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo ikabidi hatua za haraka zichukuliwe ili kuinusuru nchi toka kwenye huu mkwamo mbaya. Kwa hiyo waziri mkuu wa Ukraine mwanamama Yulia Tymoshenko akabeba jukumu hili la kutafuta suluhu na Urusi. Hivyo vikaanza vikao kati ya Urusi na Ukraine kutafuta suluhu, upande wa Ukraine ukiongozwa na waziri mkuu Tymoshenko, huku upande wa Urusi ukiongozwa na Rais Vladimir Putin. Baada ya vikao wakafikia maamuzi. Urusi walikuwa wako tayari kucompromise kwenye masuala kadhaa, lakini wakiwa na masharti kadhaa kwa Ukraine. Kwa mfano, Urusi walikuwa wako tayari kushusha bei kutoka bei waliokuwa wanapendekeza ya dola 160 kwa mita za ujazo 1000 mpaka kufika dola 95 kwa mita za ujazo 1000, lakini sharti lao walikuwa wanataka Ukraine walipe gharama ya gesi ya ujazo ya mita za ujazo bilioni 7.8 ambayo ilikuwa imepotea toka kwenye mabomba ya gesi yanayokwenda Ulaya ambayo yanapita kwenye ardhi ya Ukraine. Sasa ukikokotoa thamani ya kiwango hicho cha gesi iliyopotea ni mabilioni ya dola ambayo kwa haraka nchi ya Ukraine hawakuwa nayo. Ilikuwa inabidi watazame namna nyingine ambayo wanaweza kufidia deni hilo. Warusi wakatoa pendekezo la Ukraine kuiachia kampuni inayoitwa Nikopol Ferroalloy ambayo inamilikiwa na serikali. Hii kampuni inamiliki migodi ya manganese. Kampuni hii ndiyo moja vinara duniani wa kuzalisha manganese pamoja na bidhaa mtambuka zitokanazo. Sasa miaka ya nyuma, enzi za Soviet Union, kiwanda hiki kilikuwa mali ya serikali. Baada ya Soviet Union kudondoka, kiwanda hiki kikabinafsishwa kwenda kwa mtu anaitwa Victor Pinchuk. Huyu Somo Pinchuk ni mkwe wa Leonid Kuchma, yule rais wa zamani wa Ukraine niliyemueleza hapo nyuma kidogo. Miaka michache tu baada ya kiwanda hicho kubinafsishwa kwenda kwa Pinchuk, huyu Somo alikuwa anakitumia kiwanda kama dhamana kuchukua mikopo, lakini uzalishaji wa kiwanda ukawa unadorora kila siku na kufanya kampuni hiyo adhimu kuonyesha dalili ya kufilisika. Baadhi ya wanasiasa wakachachamana kutaka kiwanda hicho kirejeshwe serikalini, na ikafanyika hivyo, kiwanda kikarejeshwa serikalini. Sasa Warusi ndio walikuwa kama sharti lao kufidia hilo deni hilo la gesi asilia za mita za ujazo bilioni 7.8. Wakataka serikali ya Ukraine kuachia kampuni hiyo ya Nikopol Ferroalloy. Wakataka hii kampuni itolewe bure kwenda kwa kampuni nyingine inayoitwa RosUkrEnergo ya nchini Uswizi. Muhimu kufahamu kwamba Gazprom wanamiliki 50% ya hiyo kampuni ya RosUkrEnergo na 50% inayobakia inamilikiwa na kampuni nyingine ya Uswizi, pia inaitwa Rosgas Holding AG. Pia Gazprom ndiyo majority shareholder wa hii Rosgas, akimiliki hisa kupitia kampuni nyingine inayoitwa Centragas Holding AG ambayo imesajiliwa nchini Uswizi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba RosUkrEnergo ilikuwa inamilikiwa na Gazprom ya Urusi. Sasa Warusi wakatoa sharti kwamba kampuni ya Nikopol Ferroalloy itolewe kwa hao RosUkrEnergo kufidia deni la mita za ujazo bilioni 7.8 za gesi asilia ambayo Urusi walidai Ukraine wamechepusha na kuitumia nchini kwao kinyume na utaratibu. Waziri Mkuu mwanamama Tymoshenko akakubaliana na sharti hili la kuitoa Nikopol Ferroalloy kwenda kwa Warusi. Makubaliano yakasainiwa. Urusi wakafungulia tena gesi ikaanza kuflow kwenda nchini Ukraine. Maisha yakarejea kwenye hali ya kawaida.
Japokuwa Waziri Mkuu Tymoshenko alikuwa amefanikiwa kufanya deal na Warusi na kurejesha huduma ya gesi asilia, lakini kitendo cha yeye kusaini makubaliano na kuitoa kampuni ya Nikopol Ferroalloy, ambayo ni moja wa wasambazaji wakuu wa manganese na bidhaa zitokanazo na manganese duniani, kitendo hicho kiliwauzi watu wengi sana pamoja na rais wake Yushchenko. Walihisi kana kwamba walikuwa wanawasaliti wananchi, sababu waliingia madarakani kwa kufanya kampeni za kujipambanua kupinga influence ya maoligarch wa Kirusi kwenye nchi yao. Na ndiyo maana kama ambavyo nimetangulia kusema kuwa kampuni hiyo ya Nikopol Ferroalloy huko nyuma ilipokonywa toka kwa mkwe wa rais mstaafu Kuchma na ikarejeshwa serikalini. Kwa hivyo kitendo cha kuitoa tena kampuni ya Nikopol kwenda kwa Warusi ilikuwa ni kana kwamba wamewasujudia maoligarch. Rais Yushchenko na wanasiasa wengine wenye nguvu pale Ukraine wakamlaumu sana Waziri Mkuu Tymoshenko kwa kusaini makubaliano ya namna hiyo. Wiki moja tu baada ya makubaliano hayo kusainiwa, kiongozi wa Baraza la Usalama wa Taifa Petro Poroshenko, ambaye mwaka 2014 akaja kuwa rais, akatangaza kujiuzulu akitoa sababu ya kwamba hayuko tayari kuwa sehemu ya serikali inayosujudia maoligarch. Kisha akafuatiwa na naibu waziri Mykola Tomenko, ambaye naye alitoa sababu hiyo hiyo ya kupinga kitendo kilichofanywa na waziri mkuu wake. Mara moja mawaziri wengine nao wakaanza kujiuzulu kupinga dili ambayo mwanamama Tymoshenko alikuwa ameifanya na Warusi. Kwa hivyo hii ikampa uhalali Rais Yushchenko kumwadhibu waziri mkuu wake Tymoshenko. Kwa hivyo Rais Yushchenko akatangaza kumfuta kazi waziri mkuu mwanamama Yulia Tymoshenko, mtu ambaye walikuwa wameshibana haswa na alikuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha Yushchenko kuwa rais. Kwa hivyo kambi yao ikawa imefitinika kabisa. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.